Alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi akramahu Allah wa 'allamahu ma lam ya'lam. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemfundisha mtu asilolijua, na rehema na amani zishuke juu ya mtume wetu ambaye amemkirimu Mwenyezi Mungu na akamfundisha asiyoyajua, na juu ya hali zake na sahaba zake. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Kwa hakika nimesimama au nimesimamishwa kwa mapenzi yenu makubwa watukufu kina mama kwangu, hivyo nianze mapema kwa kuwashukuru na kwa kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema. Mwenyezi Mungu awape kila lililo ni kheri. Mwenyezi Mungu awape elimu yenye kunufaisha. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wahifadhi walichofundishwa, wakitumie inshallah kwa uwezo wa Allah. Nimetamani nitumie muda huu mfupi kwa kufanya mambo matatu, kisha nizungumze nanyi mada fupi, umuhimu wa elimu ya dini haswa kwa wanawake. Kwanza, nitoe shukurani zangu kwa mwaliko na ukarimu mkubwa, ukarimu wa vyakula, malazi na uchangamfu wa nyuso zenu ambazo zina furaha. Kwa niaba ya wenzangu na washukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu akulipeni malipo mema. Pili, ninawashukuru kina baba ambao wamesimamia mambo makubwa haya, kwani Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisaa ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'd bima anfaqu min amwalihim, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake kwa kile alichokitoa Mwenyezi Mungu. Wasalihatu qanitatu, wanawake wema ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah, wenye kujihifadhi wakiwa mbali waume zao kama alivyowahifadhi Mwenyezi Mungu. Tatu, sote ni washukuru na tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukarimu uhai, afya njema, amani katika nchi yetu, uhai wa kufanya mambo ya dini. Tumshukuru sana Allah, tumuombe ziada. Baada ya kusema hayo, mada ya mawaidha yangu, umuhimu wa elimu dini haswa kwa wanawake. Qala Allahu Ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, atawanyanyua daraja Mwenyezi Mungu wale ambao katika nyinyi wamepewa elimu daraja nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, talabul ilmu faridha, kuitafuta ilmu ni faradhi mno. Akasema tena Mtume, utlubul ilma walau bisin, tafuteni ilmu japokuwa nchi za China. Fa inna talabal ilmi faridhatun ala kulli muslim, kwani hakika kuitafuta ilmu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu. Kusoma elimu zote ni wajibu ili dunia tuitafute kihalali na akhera tuitafute kwa ibada. Kazi bila elimu ya hiyo kazi haifanyiki. Tujue basi na ibada bila elimu ya hiyo ibada, ibada haikamiliki. Kama ambavyo kiwanda hakiendeshi bila ya elimu ya kiwanda husika, na ibada nazo swala na kadhalika hazitimii bila ya elimu ya dini. Hivyo tuhimize jamii isome elimu zote mbili. Bila ya elimu tutazalisha vikundi vya vijana wasioweza kuajiri wala kuajiriwa, tusioweza kuajiri wala kuajiria.
Tuwape vijana elimu ya dini na dunia ili waweze kuajiri na kuajiriwa na waweze kumwabudu Mola wao ibada ya ukweli. Ama kwa jamii zetu kwa sasa, upande wa elimu ya dini ndio uliopuuzwa, na haswa haswa elimu ya dini kwa mtoto wa kike. Hivyo mada yangu ni kutia msisitizo na msukumo wa kumpa elimu ya dini mtoto wa kike. Ni muhimu sana sana elimu ya dini kwa mtoto wa kike kwa sababu tano. Kwanza, wanaume wamehimizwa kuwaoa wanawake wenye dini, bidhati dini. Kwa hiyo mwenye dini ambaye hakusoma ni taabu. Hivyo tuwape watoto wetu elimu ya dini ili wawe na thamani ya kuchaguliwa. Na pili, mwanamke ndiye mlezi wa kwanza wa mtoto, hivyo tabia za mama ndio za kwanza ambazo mtoto anazibeba. Kama mama hana elimu ya dini, mtoto hatakuwa mwema. Tatu, mwanamke ndiye anayeigwa na kila kundi linalotaka kuvunja maadili. Hivyo kama hana elimu ya dini, mwanamke atatumiwa kuvunja maadili kama ilivyo sasa kwenye matamasha ya miziki na uchafu mbalimbali. Nne, mwanamke huolewa na ndoa aina mitihani mingi sana ambayo inahitaji elimu ya dini. Kuishi na mume, kutafutana na kufuatana na wakwe, mume kupata maradhi, kupoteza kazi, kufiwa na mume, kugombana katika ndoa, yote hayo bila ya dini hayatengemani. Tano, mwanamke anatajika kuijua ndoa ipo au haipo, kuiachia au kuachika au hakuachika, imeishiwa au haikuishiwa. Je, talaka ile ya kutungika imetungika au la? Je, alivyojivua kati ya ndoa kujivua au bado ni mke? Narejea aliyoyarejea iko sahihi au la? Vipi aoge majasho yake yote kisheria, na wakati gani ni lazima aswali na wakati gani ni haramu kuswali? Hayo yote yanahitaji elimu ya dini. Kwa ujumla, mwanamke anahitaji elimu ya dini hata katika kujua haki zake. Mama kwa upande mwingine, kuuza, kukodisha, kuazima, kuweka rehani, kukopesha, kuajiri, kuajiriwa, kuingia ushirika, biashara, yote hayo yanahitajiwa katika vitabu vya kidini, yanaitwa miamalati. Hivyo tusomeni kina mama dini na tuwasomesheni watoto wetu haswa wa kike dini, kwani hakika watoto wa kike wanaposoma dini mara nyingi kisha tunaziacha njiani, hatuzipatilizi, tunaangalia ulimwengu wetu. Basi Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu hao wanachokisoma, Mwenyezi Mungu akibariki, kikae katika akili zao, kikae katika fahamu zao, na Mwenyezi Mungu awajalie maisha mema. Mungu awajalie wakiondoka hapa, Mwenyezi Mungu awape waume wema ambao watawasimamia katika dini, ambao watajiheshimu katika dini, ambao watafuata sheria zao za kidini. Narejea kushukuru sana sana, na washukuru kina mama Singida wote na kina baba wote, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri inshallah, awape kila lilikusudia kwa kheri na salama. Mpaka hapo, wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.